Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000, Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bado? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfuguo 8,000 baadaye anakuja nazo bana kwa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili. Full house, sio ile sold out baadaye kwa tiketi 7,000. Hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa kwa msi mtu wa Kariakoo. Wewe unaniambia mimi nimenunua 5,000 hizi. Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo. Na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui. Naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana. Tutajaza full house. Hamu na wenzio, mtusaidie. Tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Kununua tiketi mtandaoni, tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo na wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema msemaji la kimataifa, msemaji la timu kubwa kwamba we're gonna have sold out, real sold out. Umeona bwana, kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi. Nunua tiketi, sio tudanganye. Hiyo sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi, na myself na timu nzima tunapotoka hapa sasa hivi rehearsal ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi Tribal Choreographer ananiambia kwamba kutokana na stage jinsi itakavyokuwa, tutakuwa na more than 250 dancers katika timu 200,
Kwanza umeelewa? Atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, najua namba yake.
250 kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapo, kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba tunapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu wanaocheza, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana msemaji.
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine. Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.